Okay. Ikiwa ni mimi hapa ni Master MC, eh? Sema wanangu msikae kinyonge, tupambaneni sisi sote wasakatonge. Alafu maneno asilete mazonge, ukavijueni na kuongea upambe. Oya na wakubali wanangu wa bodaboda, uwe tupigeni kazi na riziki takuja. Sema na wakubali wauza mboga
Bwana huyu anaitwa Mzee Zube.
kazi na
Mzee Zube wa Kwala Bandari Kavu. Bwana anatazama kibati cha Uruguay akiwa na wadau kibao ndani ya Noshas Lounge. Bwana big up sana Mzee Zube, tuko pamoja. Bwana huyu anaitwa Mass 9 Killer. Msanii huyu akasema yeye ni msanii wa Bongo Flava da. Yeye anatokea Mikocheni lakini bwana anatupata live kupitia Channel 10 Plus. Bwana safi sana brother. Bwana huyu anaitwa Segu Segumbo. Segu Segumbo ananiambia bwana hongera sana Mr. Kidevu. Bwana nashukuru sana ndugu yangu, tuko pamoja. Huyu anaitwa Vindilizungu Champion kutoka Golani. Bwana MC Kidevu. Bwana nakukubali sana, kipindi cha Kibati hatukikosi. Huyu anaitwa Director Lufunyo BM. Anakuambia tuko live hapa. Bwana hawa ni wadau wetu ambao tuko nao Sanjare. Tuendelee kuburudika na kuenjoy kwani kibati cha Uruguay. Pia tuko live kupitia YouTube yetu account. Andika tu Kibati cha Uruguay live, endelea kutufuatilia. Maana mambo mazuri ndo kama hayo. Bwana ndugu zangu karibuni sana.
Asante asante.
Mambo vipi?
Da fresh kabisa.
Mimi najua nyinyi mnaitwa Call Music Gang.
Ya.
Au sio nyinyi?
Hando sisi ndio wenyewe.
Tuambieni bwana, kama nimekosea niambieni.
Hando sisi wanyama wakali.
Hamna.
Wanyama wakali.
Unyama mwingi unajua.
Bwana unyama upo wanangu hao wa Tanzania kidogo na nani?
Ya, unyama upo.
Unyama upo bro.
Kweli?
Ya, kama.
Unyama upo.
Watanzania vipi? Wanasubiri mambo mazuri hao?
Ya, mambo mazuri yapo.
Ya.
Yako uzuri.
Ya.
Bwana hapo pembeni anaitwa Shabani Saidi.
Ya.
Shabani Saidi, mambo vipi?
Da safi kabisa.
Mimi najua hilo ni jina lako halisi.
Halisi kabisa halisi.
Lakini pia jina la kisanii unaitwa WIZZY BADEST.
Ya, mnyama mkali, unyama mwingi brother.
Mnyama mkali. Unajua bwana mimi nawafuatilieni sana nyinyi kwa sababu unajua nyinyi hamnipi tabu.
Asante asante. Ya.
Bwana karibu sana Kibatini mzee.
Asante, nashukuru sana.
Mama yako mzazi Fatuma anaendeleaje?
Nimempeleka mbele ya haki. Muda sana yani.
Acha.
Ya, akatangulia mbele ya haki muda mrefu sana. Ya, tangu nipo mdogo yani mtoto mdogo sana sitangulia.
Bwana rest in peace. Bwana pole sana, pole sana ndugu yangu.
Ya, asante asante.
Maana tunasema kwamba yule yuko mbele yetu, sisi tuko nyuma yake, mama yetu.
Nyuma yake tunafuata.
Bwana si mchezo. Bwana karibuni sana.
Asante.
Bwana huyu jamaa ambaye yuko katikati hapa, wanamuita jina zuri kabisa, anaitwa Karim Ramadhani. Karim Ramadhani yuko pembeni hapo. Mambo vipi mzee? Unaendeleaje Karim Ramadhani?
Da, niko poa.
Bwana waambie jina lako la kisanii unaitwa nani? Au nitaje mwenyewe?
Hata ukitaja sio mbaya.
Nitaje?
Ya.
Anaitwa Kayman.
Ya.
Bwana Kayman mnyama, karibu sana Kibatini mzee.
Da, nakubali.
Uko poa kabisa.
Very.
Bwana wa katikati huyu. Yeye wanamuita jina zuri kabisa Ali Hamis. Bwana Ali Hamis, mambo vipi?
Da, kama kawaida ndugu yangu.
Uko poa eh? Watanzania naona wanakucheck live kabisa Channel 10 Plus. Jina lake huyu jamaa anakwenda kwa jina la The Banana MC.
The Baba MC.
The Banana MC. Karibuni sana wazee. Bwana leo umetuletea nini Kibatini wanangu?
Asante. Tumeleta kazi mpya. Tumeleta kopo jipya na kopo kopo kweli brother.
Acha.
Tayari sana.
Okay.
Ya, ngoma inaitwa Umepanda Bei. Ya, Umepanda Bei imefanyika pale studio za Call Music. Producer ni Monster Munyama.
Wow.
Chini ya uongozi wa Michuzi Family,
Bali.
Family.
akiwa chini ya meneja Sila Mtumbadi. Ya, tupo naye mjengoni hapa meneja.
Bwana safi sana. Meneja yupo? Meneja yuko wapi?
Ya, yupo meneja, sogea.
Meneja vipi, mbona uko mbali sana mzee?
Meneja uko mbali, meneja sogea.
Meneja vipi tena? Meneja mambo vipi?
Bwana fresh, inakuwaje?
Uko poa meneja?
Bwana mimi niko poa mzee.
Bwana naona uko na crew yako nzima.
Kama unavyoona genge langu lote nimeingia nao ndani ya mjengo hapa.
Au vipi?
Yeah.
Bwana meneja watajie namba yako ya simu kabisa. Tukianza burudani hapa tunaanza burudani.
Bwana namba yangu ya simu 0689 58 61 99.
Bwana kwa hiyo inamaanisha kwamba meneja, yani wewe namba hiyo ndio inapatikana kwako.
Ya, hiyo online.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wasanii wako hapa hakuna kutaja namba kwa sababu au unawaruhusu?
Unaweza kataja kwa ajili ya mashabiki yao, sio mbaya sana.
Tunakusikiliza meneja, kwa hiyo umewaruhusu.
Ni maruhusu.
Fresh kabisa.
Fresh.
Haina noma meneja.
Sababu unajua bila shabiki hatuwezi kuwa sisi.
Safi sana.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Bwana leo umetuletea nini?
Mimi Nimeleta kazi mpya kama nilivyokuambia.
Okay.
Nimeleta kitu kizuri ambacho shabiki zangu wenyewe watakipenda na wakikisikiliza, na kwa muda mrefu sana walikuwa wanakisubiria. Ya, hapo ndo wanachokisubiri kukisikia.
Ah. Kichupa vipi bado?
Kichupa kipo jikoni bro.
Kiko jikoni?
Ya, kipo jikoni bro. Yaani hapa ninavyoongea sasa hivi kipo kwenye editor.
Okay. Okay.
Ya.
Basi mimi naona tusipoteze muda. Watanzania wana hamu ya kusikiza huo wimbo umekaaje huo.
Ya. Ya.
DJ Side Mtotari. Tenzetu.
Hili ni kopo jipya.
Call music.
Oh jamani, na tumepata habari siku hizi umepanda bei, eti na kisa vibichi na vikuku ndo maana zetu sogea. Oh jamani, na tumepata habari siku hizi umepanda bei, eti na kisa vibichi na vikuku ndo maana zetu sogea. Mama umepanda bei, oh jamani, ndo maana zetu sogea. Oh dada, siku hizi umepanda bei, oh jamani, ndo maana zetu sogea. Na wanangu, ngoja niwaambie, jamani, na masela, ngoja niwaambie, ona kama mnapenda nipendeni, jaumade mwada. Oh jamani, na wanangu, ngoja niwaambie, jamani, na masela, ngoja niwaambie, ona kama mnapenda nipendeni, jaumade mwada, jaumade mwada, mimi naona jaumade mwada.
Hatukutuku hatukutaki ujajua, upo kama nyani alafu najishaua, hakutake nani kwa uzungu wa kununua, kwanza ujulikani so 50 wala 100, na kwanza umechina wigi la kwazima, unalinga umepima wakati una ngoma, na kwanza umechina wigi la kwazima, unalinga umepima wakati una ngoma. Temeke una bwana, Kinondoni una bwana, Ilala una bwana, Buguruni ndo chama. Siku hizi umepanda bei, ndo manake yasoge. Siku hizi umepanda bei, na ndo manake imani wizi asoge.
Atibu ndo ile ile atukiwa Call Music amichuzi class alikiwa na producer
Call music.
Awapeleke kwenye singeli mapenzi uvumilivu, sila si unajua pesa so kitu, bado najisumbua, muhimu utulivu, ila usikate tamaa, kendekeza wivu tayari ndo shazama, mana mie kula na kula, kuvaa na vaa, wangu moyo ndo nashindwa, yani kutwa na kesha baa, sina furaha, wangu moyo ndo nashindwa, mana mifano nilikwambia kuhusu maneno ya wapita njia, kumbe ndo wanaokanitoboa, imefika kikomo, bora kukwambia. Kama mifano nilikwambia kuhusu maneno ya wapita njia, kumbe ndo wanaokanitoboa, imefika kikomo, bora kukwambia. Mana vichecho anapoteza dila yako mapepe, punguza sila, siku nikeshe kwa zangu asila, nisukume kete ushindi 3-0.
Bwana nyinyi watoto wabaya sana.
Unyama mwingi brother.
La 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 mzee.
Unyama.
Hizo sauti vipi? Mmezipangiliaje? Mbona sielewelewi pale? Bwana mlifanya mazoezi kwa muda gani?
Tuna muda mwingi sana brother.
Ha?
Yeah, kwa muda mrefu sana tumekaa, tumejipanga mpaka kuja kuachia kabisa ngoma.
Ndio.
Tuna uhakika na tunachokifanya yani.
Ah, nimeona.
Yani tunamaanisha tunachokifanya.
Okay.
Yeah, tugushi.
Bwana.
Yeah.
Keman.
Naga kupoa.
Mambo mazuri kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha nyie mko crew ya watu wangapi?
Yeah, si tupo crew ya wasanii watatu.
Yeah, si tupo
Mimi WIZZY BADEST,
Ndio.
Sebab MC
kuna
K-Money.
No.
Yeah.
Okay, kwa hiyo mko watatu.
ya chini ya meneja Sila.
Yeah, okay.
Ya.
Bwana wimbo hizo nyimbo ambazo tumezisikia na Watanzania wamezisikia, Wanazipataje? Tunaanza na Will Badest.
Nyimbo wanapata kwenye akaunti ya yangu mimi pia WIZZY BADEST ya Double Z. Ya unaandika pale WIZZY BADEST Double Z, Badest ya D moja. Unaingia YouTube yangu account, usisahau kusubscribe, kushare link pia.
Okay.
Na kwa Zebaba MC pia unaingia YouTube yake channel Zebaba MC, hivyo hivyo Zebaba kama Zebaba MC.
Okay.
Ya pia unaona kazi yake hiyo ambayo inaitwa I Love You. Pia akaunti ya Keimani pia unaipata hizo ngoma. Yaani akaunti zote unaipata, unaandika Keimani, K unaacha nafasi pale unaandika Mani. Usisahau kusubscribe pia.
Au vipi?
Yeah.
Sasa Watanzania sasa wameshashika matambo yao.
Ndio.
Nataka kuona kwamba namba za simu hizo zinakuwaje. Sasa tuanze kwanza na nani? Tuanze na Will Badest.
Mnyama mkali.
Mnyama mkali. Wataje namba zako.
Namba zangu za simu ni 0789 45 70 54.
Okay.
Narudia tena 0789 45 70 54.
Ndio. Bwana, nipende kuambia tu kwamba hiyo ni namba ya Will Badest, mnyama mkali huyo. Kwa hiyo unapohitaji aidha kama una show, lakini pia kama unataka kushirikiana na meneja pia ili muweze kuongeza nguvu, ili watoto waweze kufika mbali zaidi kuwekeza katika muziki wa Singeli, sio mbaya, tumia namba hiyo hapo.
Yeah. Kabisa.
Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tuko live kipindi cha Kibati cha Uruguai, tuko live kupitia YouTube yetu ya Kibati cha Uruguai Live. Andika tu Kibati cha Uruguai Live. Tuko live, utatuona vizuri tu. Endelea kutufuatilia ili upate mambo mazuri kutoka Kibatini. Tunaenda kwa The Baba. The Baba, namba kwa simu.
Mimi namba
Sogea Tanzania kidogo kusikia.
yangu 006 ya 06 0 06.
The Baba kasahau namba yake huyo. Hebu fikiria kwanza, kuja tuje kwa Keyman. Keyman, watajie namba zako wa Tanzania.
Da, mimi nafikiri hata meneja yangu inatosha.
Inatosha.
Ya huyo kinicheki hata mimi yani.
Ya, inatosha sana. Yani huyo ukimcheki meneja yangu mimi inatosha.
Bwana jamaa na principal huyo.
Huyo tunashare namba.
Keyman.
Huyo tunashare namba.
Hamna shida namba.
Huyo tunashare namba. Yaani ukimtafuta Keimani
Ya.
Bana.
unampata WIZZY BADEST, ukinitafuta WIZZY BADEST utapomhitaji Keimani.
Maana nampata Wizi Barest.
Sasa usiku wa kulala, wakati wa kulala kila mtu analala kivyake.
Hamna, sisi tupo nyumba moja, yani ni kuu inakuwa tumeishi nyumba moja wote.
Okay.
Ya.
Na mmeoa pamoja.
Hamna, tunaishi tu wenyewe ni familia.
Bwana, asante sana.
Tupo familia Call Gang ya.
Bwana The Baba, vipi, umekumbuka namba yako?
Ya, pia na mimi mwenyewe ukitaka kunipata na mimi nashirikiana na ndugu zangu kwa pamoja. Kwa hiyo ya unaweza ukimpata Wizi ni kama umenipata mimi, ukimpata Keimani ni sawa umenipata mimi.
Ndio.
Kwa hiyo wote tupo pamoja kinyumbani.
Bwana, big up sana. Bwana wazee mmetisha sana.
Tunashukuru sana brother.
Bwana, neno la mwisho Will Badest.
Neno la mwisho mimi napenda kuambia kwamba natoa shout out kwa wote wanajua wengi sana sasa hivi wanatusikiliza, na kuna ndugu zetu ambao wanatusikiliza sasa hivi pale kutoka kitaa cha Temeke Davis Corner pale tunawakilisha zaidi kwamba kwa ndugu zetu wote wanaosikiliza waendelee kufuatilia kazi zetu na waendelee pia kutusupport zaidi, kwa
Ya.
Nao vipi?
maana tunahitaji kufika mbali zaidi ya tulipokuwepo, yani mbali sana, yani bado hatujafika brother. Support zao ndo kila kitu, ikishirikiana na Channel 10 Magic FM pia tuna imani tutafika tunapohitaji. Shout out sana kwa meneja mkubwa pale Saluni, shout out sana kwa tajiri ya basi ya Baba Safina
Imeisha hiyo.
Yeah.
tupo naye ndani,
Ya.
Yeah.
wengi sana, ni unyama mwingi brother.
Ya.
Bwana, mimi nipende kuwashukuru sana, lakini pia nyumbani hapa karibuni sana kwenye Kibati.
Yeah.
Moja kwa moja basi nipende kuwaaga, au vipi?
Yeah.
Au kuna la ziada?
Ila kuna kitu kimoja.
The Baba huyo, The Baba naye bwana huyo.
Ya, ningependa Boside anige kidogo kwanza na mimi nipate ndugu zangu
Biti.
Yeah, si tunahitaji kuaga yani.
ya.
Unataka biti?
Oh, ya. Ya, namaanisha hiyo.
Ah, wewe naye bwana vipi bwana The Baba bwana?
Hamna dakika moja tu
Sio Zebaba tu.
Sasa sikiliza sasa The Baba.
mwanangu Ya.
Hiyo biti hiyo kwa sekunde 5 ama sekunde 10.
Ya. Ya.
Nataka muishambulie sawa? Katika hiyo biti inayopigwa, tunaomba aidha mmoja wapo anaweza kuimbia double kick,
Haina tabu.
Ya.
mmoja pia kaimbia kibati cha Uruguai.
Yeah.
Ya.
Kila mmoja au vipi?
Unyama mwingi brother.
DJ Side twenzetu mzee.
Twende sije.
Twende sile tuone. Amini kwamba ni kwani mimi hapa Zebaba MC 2003 kodi weka jamani, leo kibati cha Uruguay
Leo kibati cha Uruguay.
Leo kibati cha Uruguay.
Leo mama kibati cha Uruguay.
Itikia twende mkaone.
Haya twende sasa.
We jamani, Kidevu anatangaza, Keimani anaimba,
Ah, twende mkaone. Ah, twende mkaone.
Kibati cha Uruguay,
Ese baba anapiga voko, wanangu anawakilisha, basi natupiga makofi, makofi, makofi piga.
kibati cha Uruguay, kibati cha Uruguay.
Ah, haya Wilbert tucheze. Ah, Kimani.
Onana, oh, mwenzako kilewa wake mani na enjoy na sifiche double kiki na nipara niacheni ni mwage niacheni minile namuona kidevu jamani kwenye vibe ananikosha side mtu hatari kwenye vibe ko jamani double kiki mwenzenu inanipara.
Mama. Wewe mtoto wewe. Wewe Kimani wewe. Oho. Ah. We. Ah, twende Wilbert. Wilbert
Tena tena ujamadabo kiki usema dabo kiki
Kiki
Kiki.
ujamani dabuki inatia mzuka dabu kiki inatuamsha jamani dabu kiki kidevu uko naruka na side mtu hatari anapandisha mizuka
we
Bwana nyie vijana, bwana nyie vijana nyie.
wesema dabu kiki.
Ya shukrani.
Mkitoka hapo mpite kwa Madram Patra pale. Patra?
Shukrani.
Sasa ni msimu mpya Kibatini,
Angalau pia wapate double kick kidogo.
Unyama mwingi brother.
mitaa inaongea, mitaa imekubali kwamba kibati cha Uruguai ni nambari moko.
Maana mko vizuri sana. Sababu.
Mikidena wewe mwitia, we meneja Chado wewe mwitia, skater wewe mwitia, we dash kamata jamani we mwitia, we Tupaki wewe mwitia, we mwanangu Chako jamani we mwitia.
Mama. Ni mwendo wa confidence double double, yani kukum. Nguvu mpya, mbinu mpya na mtazamo mpya. Style ni ile ile, redioni, kideoni, Magic FM na Channel 10 Plus huwaletea mpango mzima wa burudani na maisha ya uswahilini kwa kina.
Oysterbay za kichwa, nazi moja za kichwa, Kariakoo za kichwa.
Ni Kibati cha Uruguai live kila siku.